Papo hapo katikati yao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu yupo katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Siku ya Jumanne na nilianza somo maalum kabisa linalohusu imani, kwa sababu ni muhimu sana kwamba katika nyakati tulizonazo tuishi maisha ya imani. Na kichwa cha somo letu kilisema kuishi maisha ya imani. Sema kuishi maisha ya imani. Sema kuishi maisha ya imani. Amen. Katika nyakati hizi za mwisho, watu wa Mungu, au kwetu sisi ambao Biblia inatutaza kuwa ni watu wenye haki, maisha yetu ni maisha ya imani. Tuliangalia kitabu cha Habakuki kuanzia sura ile ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 17. Tulimwona Habakuki akitoa malalamiko yake juu ya Mungu, jinsi ambavyo anaona watu wasio haki wanaonekana wanastawi na watu wenye haki wanaonekana kuwa wanaonewa, wanagandamizwa, mambo mengi mabaya yanafanyika. Na Nabii Habakuki akasema, Mungu, mimi nitasimama katika zamu yangu ili nikusikie Mungu utakavyonijibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Maana wewe Mungu ni mtakatifu. Kwa nini unawaona watu wasio haki wanafanya mambo mabaya na wanameza mtu mwenye haki, na wewe Mungu unaendelea kuangalia? Mungu akampa njozi, akamwambia njozi hii ijapokuwa itachelewa, lakini lazima itatimia. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Nami nikasema, wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa, zile nyakati ambazo mtumishi wa Mungu Nabii Habakuki alizungumza habari zake ndizo nyakati ambazo tunaishi. Ni nyakati ambazo zinaonekana kama uovu unatawala. Ni nyakati ambazo zinaonekana kama watu wasio haki wanaonekana wanastawi. Lakini Mungu anasema kwa neno lake kwamba kwetu sisi wenye haki tutaishi kwa imani. Kila mtu ataishi kwa imani yake. Na nilitoa tafsiri ya neno imani, nikasema katika somo letu ambalo tunaendelea nalo tutaitumia tafsiri hii ya neno imani, kwamba imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu alichosema. Imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile ambacho Mungu amesema. Tuliona kwamba hapa kuna mambo makubwa matatu. Kuna neno la Mungu, kuna utii, kuna tendo. Kwa hiyo imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile ambacho Mungu amesema. Tukaona jinsi ambavyo wenzetu walisimama katika Biblia, wakawa wanalisikia neno la Mungu, wakalitii na wakalitenda, na wakaona mkono wa nani? Wakauona mkono wa Mungu. Tukamwona mtumishi wa Mungu Ibrahimu, Mungu alivyomwambia atoke katika ile nchi aende katika nchi ambayo ye Mungu amemwagiza. Unajua Ibrahimu alitoka kwa imani. Alisikia sauti ya Mungu ikimwambia toka. Ibrahimu akaitii sauti ya Mungu, akatoka. Na Mungu alimwambia kwamba utakavyotoka kwenda kukufanya kuwa taifa kubwa na nitakufanya kuwa baraka. Ibrahimu alitoka kwa nini? Alitoka kwa imani. Na Mungu hakumfanya kuwa taifa kubwa. Mungu alimfanya kuwa taifa kubwa. Mungu alimbariki kama alivyosema. Kwa hiyo tukasema imani inaangalia kumsikia Mungu anasema kwenye neno lake. Na ukisha kumsikia basi unatii, na ukisha kumtii basi unatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukaona pia jinsi ambavyo wenzetu walikuwa wanakwenda vitani. Wana wa Israeli walipokuwa wanakwenda vitani chini ya mfalme Yehoshafat na mfalme wa Samaria, jinsi ambavyo walitembea kwa muda wa siku 7, hapakuwa na maji. Wakawa wanasema ole wetu, tutaangamia. Wakasema tumtafute nabii wa Bwana. Wakasema yuko hapa nabii wa Bwana. Wakasema neno la Bwana analo nini? Analo huyo. Tunaangalia tafsiri ya imani kwamba imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile ambacho Mungu amefanya nini? Mungu amesema. Hatuamini tu hewani, tunaamini kuna kitu Mungu amefanya nini? Kuna kitu Mungu amesema. Hicho ndicho ambacho tunakiamini.
Walipokwenda kwa nabii, nabii akawaambiaje? Chimbeni mahandaki. Chimbeni mahandaki, kwa sababu hamtaona upepo wala hamtaona mvua, na bonde hili litafanya nini? Litajaa maji. Na jambo hili ni jepesi machoni pa nani? Halo, jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, na adui zenu atawaweka mikononi mwenu. Wapendwa, kuchimba mahandaki lilikuwa ni tendo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Walimsikia Mungu, wakatii kile Mungu amesema nao, na walipotii kile ambacho Mungu alisema nao, wakamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hao watu wangeweza kusema, jamani, Mungu hatuangalii hata sisi, siku 7 tumetembea, hakuna nini? Hakuna maji, mili yetu ni dhaifu, hatuna nguvu. Halafu Mungu anatuambia tena tuanze kuchimba mahandaki. Huyo Mungu hana huruma. Wangeweza kusema hivyo, lakini kwa sababu walimwamini Mungu, wakatia nguvu, wakachimba mahandaki, wakamuona Bwana. Nikasema hivi, watu wa Mungu, kuishi maisha ya imani ni kuishi maisha ya kulisikia neno, kuishi maisha ya kulitii neno ni kuishi maisha ya kulitenda neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amesema. Na leo nikasema hivi, kwa vile siku ya Jumanne tuliangalia wenzetu waliosimama katika nini? Wenzetu waliosimama katika imani wakamtii Mungu. Leo ninataka tuendelee kidogo tukaangalie kitu kina chenyewe ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu. Hilo ni neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Tumesema imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amesema. Maanake hilo linaitwa ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Nikasema leo hebu tuangalie neno la Mungu. Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Wapendwa, sisi watu wa Mungu, maisha yetu ni neno la Mungu. Hatuna maisha bila neno la nani? La Mungu. Tunaishi kwa kile ambacho Mungu anasema na sisi. Tunaishi kwa kile ambacho Mungu anatuelekeza sisi. Hebu twende moja kwa moja katika kitabu kile cha Isaya sura ya 55. Twende pamoja nami katika kile kitabu cha Isaya. Leo tunazungumza kwa habari ya neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 55. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya sura ya 55. Usisahau somo letu kubwa, kuishi maisha ya imani. Na tafsiri yetu ambayo tunatembea nayo, imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amesema, ambalo ni neno lake. Na leo tunaangalia kwa habari ya neno la Mungu. Isaya 55 mstari wa 11. Neno la Mungu nasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Nitarudia tena, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa, tunaona hapa nabii Isaya ni moja kati ya manabii ambao Mungu amewatumia sana. Nabii Isaya ndiye nabii aliyetabiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nabii Isaya ndiye nabii pia ambaye alitabiri kwa habari ya mauti ya Yesu Kristo. Na hapo tunaona tena Mungu anamtumia, anazungumza kwa habari ya neno. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Anasema lile neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, anasema hile neno halitanirudia bure. Neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, Mungu mwenyewe anasema halitamrudia nini jamani? Neno halitamrudia bure.
Neno la Mungu haliwezi kurudi bure. Ikiwa neno limetumwa, Mungu anasema hilo neno lazima litatimiza yale ambayo Mungu amelituma. Lazima litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lazima litafanikiwa. Siku zote neno la Mungu lazima lifanikiwe. Siku zote neno la Mungu lazima lifanye nini? Lishinde. Siku zote neno la Mungu linashinda. Siku zote neno la Mungu linafanikiwa. Ikiwa Mungu amelituma neno kwako, huna sababu yoyote ya kutilia mashaka. Neno la Mungu lazima lifanikiwe. Haijalishi kuwe na mawimbi, haijalishi kuwe na upepo, haijalishi kuwe na dhoruba, neno la Mungu ni lazima litafanikiwa. Sema amina. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Ninamkumbuka Bwana Yesu aliongea na wanafunzi wake, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Hilo ni neno ambalo limetoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe. Hilo ni neno la Mungu. Hivi unajua kwamba Yesu mwenyewe ni neno? Biblia inamtaja katika kitabu cha Yohana 1:1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa nani jamani? Kwa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu, naweza nikasema hivi kwamba Yesu mwenyewe alisema neno la Mungu, na Yesu mwenyewe ndiyo neno la nani? La Mungu. Akawaambia wanafunzi wake na tuvuke hata nini? Hata ng'ambo. Lakini wakati wanavuka kwenda ng'ambo, kulitokea dhoruba, kulitokea upepo wa mbisho. Lakini kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu ni lazima litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema neno la Mungu lazima litafanikiwa. Neno la Mungu lazima litafanikiwa. Hata kama itatokea mambo ya namna gani, hata kama itokee kwamba dunia iende kichwa chini miguu juu, lakini neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu lazima linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima linafanikiwa. Na ndio maana lazima tuliamini neno la Mungu. Tunaliamini kwa sababu tuna uhakika kwamba neno la Mungu lazima lifanikiwe. Lile neno ambalo Bwana amelitoa kwenye kinywa chake lazima lifanikiwe. Amewaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Haijalishi hapa katikati kuna upepo wa mbisho, haijalishi hapa katikati kuna dhoruba, lakini Yesu amesema nini? Yesu amesema na tuvuke mpaka ng'ambo. Maadamu neno lake limesema na tuvuke mpaka ng'ambo, lazima tutavuka mpaka ng'ambo. Ikiwa Mungu yeye amesema anakubariki kwa neno lake labda la kinabii, elewa ya kwamba Mungu akisema amesema. Wewe kamata neno, wewe liamini neno kwamba Mungu amesema, Mungu amesema. Unajua, mara nyingi nimekuja kujifunza ni shida kubwa kwetu kuliamini neno la Mungu. Ndio maana hatuoni mkono wa Bwana, ndio maana hatuyaoni matendo makuu ya Mungu, kwa sababu kuna shida kwenye neno la Mungu, namna ya kuliamini lile neno. Mara nyingine tunalitilia mashaka neno la Mungu, mara nyingine tuna wasiwasi na neno la Mungu. Lakini kwambie mtu wa Mungu, nimekuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Yaani kitokea angalau kidogo ukauamini hata mstari mmoja tu kwa neno la Mungu, lazima utamuona Bwana. Lazima utamuona Bwana. Yaani angalau kamstari kamoja. Ninakumbuka wakati nilipokuwa chuoni, kwa kweli mambo yalikuwa sio mazuri sana. Unajua, wakati ukiwa chuo na unasimama katika imani, unatakiwa uwe mwaminifu. Unaona, wengine wanaiba mitihani, wanajiweka vikosi vikosi, wanasema hapa jamani, tulivyofika tu wakatuita sisi mwaka wa kwanza, wakasema kwa namna yoyote lazima tuondoke na degree zetu hapa. Lazima kwa namna yoyote, kwa namna yoyote lazima tuondoke na degree zetu hapa. Hata kama ni kwa kuiba mitihani, lazima tuondoke na degree zetu. Hasa tukaanza kujiuliza sisi ambao tumeokoka, itakuwaje? Maana wakati mwingine inabidi kupitisha michango kwenda kununua pepa kwa mwalimu, lakini wakati mwingine inabidi kwenda kumnunua mwalimu kabisa ili kwamba muweze kupata marks. Tunasimamaje? Lakini watu wa haki tulisimama na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilisimama na neno gani?
Bwana amesema ya kwamba atakufanya kuwa kichwa na atakufanya kuwa juu, wala hatakushusha chini hata siku moja. Lakini pale utakaposikia neno lake kwa bidii na ukalifanya. Mimi nikalishika neno, nikashika mstari wa Efeso sura ya 3 mstari wa 20 ambao sasa hivi umekuwa ni mstari wa familia, kwamba atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tunayoyaomba au kuyawaza, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani. Nikiingia kwenye mtihani, nikitoka na usoma huo mstari, nashika zile pepa nilizozifanya, nasema Mungu, ninakuamini unaweza kufanya mambo ya ajabu. Ndivyo neno lako linavyosema, iko nguvu inayotokea ndani yangu. Natamka muujiza kwa ule mtihani nilioufanya, kwamba lazima mimi nifaulu. Wapendwa, niliona neno la Mungu likishinda. Sema amina. Anasema neno lile ambalo yeye Mungu amelituma lazima, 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 lazima litafanikiwa. Somo letu katika jioni ya leo ni neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Kwa hiyo lazima tujifunze vizuri kuhusiana na hilo neno la Mungu, ambalo bila hilo sisi hatuna maisha. Watu wa Mungu, hatuna maisha bila neno la nani? Neno la Mungu. Hatuna maisha, kwa sababu maisha yetu yanaanzia katika ulimwengu wa roho, yanarudi katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ni sisi kuliamini hilo neno, ni sisi kuliamini hili neno. Ndio hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Lakini tunapomwomba Mungu Roho Mtakatifu, ninamwambia Mungu Roho Mtakatifu, nisaidie ili niliamini neno lako, maana nisipoliamini neno mimi sina maisha. Hilo linaitwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo nataka tuangalie mambo machache, na huu mstari wetu mkubwa wa somo letu ndio ambao unasema neno la Mungu ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu ni neno ambalo haliwezi kurudi bure. Hilo neno haliwezi kurudi bure. Sema neno haliwezi kurudi bure. Sema neno lililotoka kwenye kinywa cha Mungu haliwezi kurudi bure. Lazima litatimiza mapenzi yake. Lazima litafanikiwa. Sema neno lazima litafanikiwa. Wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa, neno lazima litafanikiwa. Hebu tuangalie hilo neno, hilo neno la Mungu. Nataka tuangalie mambo makubwa 6 kuhusiana na hilo neno la Mungu. Hilo neno la Mungu ambalo tunalizungumza linakujaje kwetu? Linakujaje kwetu hilo neno la Mungu? Hilo neno la Mungu kwanza kabisa, au niseme hapo awali kwamba Mungu alisema na wenzetu moja kwa moja. Hilo neno la Mungu linakuja kwetu moja kwa moja. Mungu alisema awali na wenzetu wa kwanza moja kwa moja. Maanake yeye Mungu alijitokeza moja kwa moja akawa anasema na wenzetu. Kwa hiyo tunapoliangalia neno la Mungu, tunaliangalia lile neno la Mungu ambalo Mungu alisema na wenzetu moja kwa moja, ambapo au hapo mwanzo Mungu alilisema yeye mwenyewe moja kwa nini jamani? Moja kwa moja. Hebu twende kidogo katika kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Hatutasoma maandiko yote kwa sababu yako mengi. Kuna mengine tutaweza kupata nafasi wewe mwenyewe kufanya nini? Wewe mwenyewe kuyasoma. Ni neno la Mungu ambalo Mungu yeye mwenyewe anasema moja kwa moja. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Wakati Mungu alipomuumba Adam na Eva, alikuwa anaongea naye yeye mwenyewe moja kwa nini? Moja kwa moja. Yaani Mungu alijitokeza yeye mwenyewe akawa anaongea nao moja kwa moja. Ukiangalia kitabu kile cha Mwanzo utamwona Mungu anaongea na Adam yeye mwenyewe moja kwa moja. Anasema Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana asifiwe sana. Tunamwona hapa Mungu yeye mwenyewe anasema, anamwambia Adam ya kwamba matunda ya ule mti Matunda ya ule mti, anamwagiza kwamba matunda ya kila mti unaweza kula. Unaweza kula. Hapa ni Mungu mwenyewe amejitokeza anasema, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa sababu utakapokula utakufa. Mungu mwenyewe alisema naye kwamba kila matunda unaweza kula, lakini kwa habari ya matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukila utafanya nini? Hakuna mtu Mungu hakumficha chochote. Alimwambia ya matunda utakapokula utakufa. Hapa ninachotaka tuangalie, tunaangalia kwa hali hii kwamba Mungu alisema na wenzetu moja kwa moja. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kuwa ni neno ambalo Mungu yeye mwenyewe alisema moja kwa moja. Na hapo alisema moja kwa moja na wenzetu ambao walipata neema mbele za nani? Mbele za Mungu, kumsikia Mungu akisema nao moja kwa moja. Na mojawapo alikuwa nani? Alikuwa ni Adam. Mungu alisema naye moja kwa moja. Lakini pia unaweza kusoma kwa wale ambao wanapenda kuandika. Andika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi mstari wa 19. Tunaona hapo ni baada ya mwanamke kudanganyika na akachukua matunda yale Mungu aliyokataza akala na akampa Adam, na wakajiona wako uchi. Na Mungu ndipo akashuka tena kuwatafuta na kusema nao moja kwa moja. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu yeye nini? Mwenyewe. Kwa hiyo hapa tunachoangalia kwamba hilo neno ni neno ambalo analisema yeye moja kwa moja. Hayo ni maandiko machache, hatuwezi kuangalia maandiko yote, lakini wewe ambaye unaandika, andika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Utaenda kujisomea nyumbani. Utaangalia tena Mwanzo sura ya 26, utaenda kusoma pia mstari wa 5. Utaandika tena kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 13 hadi 15. Utaangalia tena, utaandika tena kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 9, lakini tusome Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 12, tutamwona tena hapa Mungu yeye mwenyewe akijitokeza moja kwa moja akisema. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watafanya nini jamani? Watabarikiwa. Huyu alikuwa ni nani? Ni Mungu mwenyewe alisema na Ibrahimu moja kwa moja. Anasema Bwana akamwambia Abraham, ni yeye mwenyewe. Ninachotaka hapa uangalie kwamba Mungu alisema na wenzetu moja kwa moja. Lakini neno la Mungu ni nini? Mungu alisema neno la Mungu kupitia manabii wake. Lile neno ambalo wanalizungumza manabii, hilo nalo ni neno la Mungu. Kumbuka somo letu linasema, sema neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Namba moja, nimesema neno la Mungu ni lile ambalo Mungu alilisema yeye mwenyewe moja kwa moja. Lakini hata lile neno ambalo Mungu analisema kupitia manabii wake. Manabii wanajulikana kuwa ni wajumbe wa Mungu, na hao wanalisema neno la Mungu. Wanalijulikana kuwa ni watumishi wa Mungu, wanaubeba ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo manabii nao wanasema neno la Mungu, na hasa walitumika pia katika Agano la Kale. Mungu alikuwa anawatumia sana manabii kupeleka ujumbe wake, na huo ujumbe walikuwa moja kwa moja wanausikia kutoka kwa nani jamani? Wanausikia kutoka kwa Mungu. Utasikia mtumishi wa Mungu anakuja anasema, wanasema neno la Bwana likanijia.
Neno la Bwana likafanya nini? Likanijia. Unaona? Kwa hiyo neno lile ambalo manabii wanalisema nalo ni neno la Bwana. Au wanazungumza wanasema hivi ndivyo Bwana asemavyo. Unaona? Hilo nalo ni neno la nani? Ni neno la Bwana. Nikiangalia katika Biblia nikaona kwamba sehemu nyingi Mungu alikuwa anawatumia manabii wake. Ukiangalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 21, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, Hagai sura ya kwanza mstari wa 13. Yaani hiyo ni mistari ya kujifunzia tu. Ezekiel sura ya 3 mstari wa 17. Tusome Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Lakini unaweza kuangalia katika Biblia yako ukaona kabisa jinsi ambavyo Mungu aliwatumia manabii. Nao ni wajumbe wa Bwana, wanaitwa ni watu wa Mungu, wanaitwa ni watumishi wa Mungu, nao wenyewe wanakuja na neno la Mungu. Kama unanielewa sema amina. Somo letu ni neno la Mungu. Sasa hilo neno la Mungu linapatikana wapi? Je, ukimsikia nabii anasema hilo sio neno la Mungu? Nabii anasema pia neno la nani jamani? Anasema neno la Mungu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Bwana likanijia kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia ni nabii huyu jamani, eh? Anasema neno la Bwana likanijia kusema. Na ukiangalia manabii wote wengi hapa utakuta kwamba wakina Ezekieli utakuta wanasema neno la Bwana likanijia. Mungu alipotaka kusema na watu wake huwa pia anatumia manabii. Na hawa manabii kuwa ni wajumbe wa Bwana, kuwa ni watu wa Mungu, huwa wanakuja na neno la nani jamani? Na neno la Mungu. Lakini pia hiyo ni sehemu ya pili. Lakini neno la Mungu linakujaje? Tunaona pia kwamba neno la Mungu lilikuwa linaonekana wakati wa mitume. Kila walichosema mitume walitangaza neno la Mungu. Mitume nao walitangaza neno la Mungu, walizungumza neno la Mungu. Ukiangalia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume katika ile sura ya 13 mstari wa 16 hadi 41, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 44, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 25. Hebu fungua Biblia yako. Tunapita kwa haraka kwa sababu kuna mahali tunakwenda. Hapo tunaliangalia tu neno la Mungu. Linakuja kujaje? Tunalisikia toka wapi? Wale waliotembea na Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu walilitangaza neno, walilihubiri neno la Mungu. Hebu katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 25 anasema, nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Samaria. Walihubiri nini jamani? Walihubiri neno la Mungu. Kupitia mitume neno la Mungu lilihubiriwa. Na ukiangalia kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, hebu tuende pale napo tuangalie kitabu cha Wathesalonike. Tunaangalia kuhusu neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Sema tena neno la Mungu. Amen. Kitabu cha Wathesalonike sura ya 2 anasema, kwa maana maonyo yetu siyo ya uzoefu wala ya uchafu wala ya hila. Walikuwa wanalizungumza neno la Mungu wakiwaonya watu wa nani? Wakiwaonya watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba mitume nao walihubiri neno la Mungu. Lakini hoja nyingine ya nne, neno la Mungu ni kile ambacho Yesu mwenyewe alisema. Hapa nimeshazungumza kidogo. Neno la Mungu ni kile ambacho Bwana Yesu yeye mwenyewe alisema. Na Yesu yeye mwenyewe ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Hiyo utaiona kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Luka 5 mstari wa kwanza. Hapa anaonekana Yesu wakati wote alikuwa anazungumza. Na huyo Yesu wakati anazungumza neno, yeye ni tofauti na mitume. Yeye kwa sababu alikuwa ni neno, wakati anazungumza anasema ami ami nawaambia.
Kwa sababu yeye mwenyewe ni neno. Kwa hiyo alikuwa analizungumza neno. Kuna sehemu ambazo alikuwa anajitokeza katika Biblia akizungumza, anasema ami ami nawaambia, yeye ambaye analishika neno langu, yeye ambaye anaamini. Kwa neno la Mungu Yesu mwenyewe alilizungumza, na yeye mwenyewe ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, tumeandika kitabu gani? Mathayo 5:18, Marko 9:1, Luka 10:12, Yohana 8:34, Yohana 5:24, na Yohana 3:3. Nisome Yohana 5:24. Yesu yeye mwenyewe alisema neno. Yesu yeye mwenyewe ndiye neno. Yohana 5:24. Tuangalie pale. Tunazungumza kwa habari ya neno la Mungu. Anasema ami ami nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia wapi jamani? Uzimani. Unaona? Na ni yeye mwenyewe ni neno. Na anasema ami ami nawaambia, yeye alisikiaye neno nini? Neno langu. Kwa sababu Yesu yeye hayasemi maneno yake, anayasema maneno ya Baba. Na yeye sehemu nyingine anasema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani nini? Ndani yangu. Kwa yeye mwenyewe ni Mungu, yeye mwenyewe ni neno, na yeye mwenyewe alisema neno lake. Na kutofautisha kwamba Yesu amesema hapa, hata kama hajatajwa katika Biblia, yeye alikuwa anasema ami ami nawaambia. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa anasema neno. Lakini wapi tunalipata neno la Mungu? Neno la Mungu ni kumbukumbu ya kile walichonena manabii, mitume na Bwana Yesu yeye mwenyewe. Hilo ni neno lililoandikwa. Sema amina. Neno la Mungu ni kumbukumbu ya kile ambacho wamesema manabii, mitume na Yesu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni neno hile ambalo tunalisoma pia humu. Hilo neno limeandikwa. Utaona katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22, Rumi sura ya 10 mstari wa 5 na mstari wa 19, Waibrania 3 7 na Waibrania 4:7. Hapo utajisomea wewe mwenyewe. Lakini nikaona pia kwamba maneno ya Mungu au neno la Mungu ni mahubiri ya wahubiri na manabii wa leo. Sasa hivi hapo mimi ninazungumza neno la nani jamani? Nazungumza neno la Mungu. Yaani jamani, hapa tunatembea tunaangalia neno la Mungu tunalipata wapi? Hapo mimi nazungumza neno la Mungu, lakini ninazungumza neno la Mungu lililoandikwa pia. Yaani ni leo, mimi ni mhubiri wa leo, naweza nikawa ni nabii wa leo, na nikiwa ni nabii, nikitoa unabii, lazima unabii ulingane na neno la nani jamani? Na neno la Mungu lililoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu ni neno ambalo tunalipata hivi ambavyo tunaendelea na wahubiri na walimu wa neno la Mungu wanaendelea kutufundisha katika siku hizi za leo. Utasoma katika kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 25, Wakorinto 14 mstari ule wa 26 hadi wa 32. Hebu tusome kwa pamoja kwa haraka kabisa katika hichi kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili, fungua Biblia yako pamoja na mimi. Kumbuka somo letu linasema neno la nani jamani? Sema neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hubiri nini jamani? Lihubiri neno, uwe tayari wakati kufao na wakati usiofanya nini? Usiofaa. Kwa hiyo ni wakati gani tunalipata neno la Mungu? Ni wakati sisi wahubiri tunahubiri, wakati manabii wanalisema hilo neno, hapo tunalipata neno la Mungu. Kama unanielewa, punga mkono wako. Hapa nimepita tu maeneo Kwamba ni wakati gani tunalipata neno la Mungu. Lakini nataka niingie kipengele cha pili kwa haraka kabisa. Nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Ni vizuri ukajua ni wakati gani unalipata neno la Mungu. Wenzetu walipata neno la Mungu moja kwa moja, alisema nao. Mungu aliwatumia manabii katika Agano la Kale. Tunamwona Yesu mwenyewe ambaye ni neno la nani? La Mungu. Tunaona mitume walitangaza neno la Mungu. Tunaona wahubiri wa leo na manabii wa leo wanasema neno la nani? Neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Lote linatakiwa kuwa neno la Mungu. Sasa neno la Mungu lina nguvu. Nataka tuangalie hichi kipengele kwamba neno la Mungu lina nguvu. Nafikiri wote tunapozungumza kwa habari ya nguvu tunaelewa nguvu ni kitu gani. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linasimama imara mbinguni. Neno la Mungu lina uwezo. Neno la Mungu linatimiliza mambo makubwa. Tunamwona mwandishi wa Zaburi ya 119 mstari wa 89 anasema neno la Mungu limesimama imara mbinguni. Bwana asifiwe. Unajua mimi siku zote ninapenda kusema hivi, hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya nje ya neno lake. Kila ambacho anakifanya kipo katika neno lake. Na ndio maana hata maombi anasema katika kile kitabu cha waraka wa Yohana kwamba na huo ndio ujasiri tulionao kwake, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, tunajua anafanya nini? Anatusikia. Na tukijua kwamba anatusikia, tunazo zile haja tulizomuomba. Wapendwa, tunapokwenda kuomba, tunaomba sawasawa na mapenzi yake. Tunaomba kile ambacho kiko katika neno lake. Mungu yeye ndiyo analiangalia neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Mungu anazitimiza ahadi zake. Kila anachotupa kiko katika neno nini? Katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kiko katika neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu limesimama imara. Na limesimama imara mbinguni. Sema neno la Mungu limesimama imara mbinguni. Tusome Zaburi ya 119. Sema tena, neno la Mungu limesimama imara mbinguni. Unajua maana ya neno imara? Yaani limesimama kabisa. Zaburi ya 119 katika ule mstari wa 89. 89 au nimepoteza hapo? Sawa, ni 89. Anasema, e Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni milele. Sema neno la Mungu lasimama imara mbinguni milele. Unajua kwamba neno la Mungu limesimama imara mbinguni milele? Yaani kwa maana nyingine kwamba neno liko pale, neno la Mungu. Na Mungu yuko pale, ameliangalia neno limesimama nini? Limesimama imara. Na Mungu anamwangalia mtu atakayeliamini lile neno. Na kwa Mungu analiangalia neno lake, unapoliamini lazima atalitimiza. Wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa, sisi hatutakiwi kuishi maisha ya hofu, hatutakiwi kuishi maisha ya mashaka kama watu wasioamini, kwa sababu wale hawana neno la Mungu, lakini sisi tunalo neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunalo nini? Tunalo neno la Bwana. Na ukiwa na neno la Bwana, maana yake unaye Bwana yeye mwenyewe. Na ndio maana alitokea mfalme akawaambia watu wake, msiogope. Hata kama yule mfalme Senakeribu anaongea maneno ya ajabu ajabu, anasema sisi tunategemea nini? Tumaini letu tumeliweka wapi? Tunamwona huyo Hezekia anatudanganya. Kuna mfalme gani awezaye kusimama mbele yangu hata kaweza kusitirika? Nimewaangusha wafalme na wafalme. Hezekia anawadanganya. Lakini Hezekia akasimama akasema, mwacheni apige kelele. Kwake kuna mkono wa wanadamu, lakini kwetu uko mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neno la Mungu unao mkono wa Bwana. Sema amina. Gepunga mkono wako kama unanielewa. Wapendwa, ni neno la Mungu.
Hasa katika nyakati hizi tunazoishi, tupige kelele neno la Mungu. Kama kitu ambacho tunatakiwa kumwambia Mungu, Mungu nisaidie ili niliamini neno lako, sababu kama utaliamini neno la Mungu hauwezi kumwona Mungu. Usipoliamini neno la Mungu hauwezi kumwona Mungu. Nakwambia utapenya kwa ugumu sana, na tena kupenya itakuwa ni ngumu, kwa sababu wapendwa, tunapenya kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenya kwa neno la Bwana, tunapita kwa neno la Bwana, tunafanikiwa kwa neno la Bwana, tunaishi kwa neno la Bwana. Hilo ni neno la Bwana. Kazi yetu ni kumwambia Mungu, lithibitishe neno lako. Kuonekana na Mungu atalithibitishaje neno? Ni lazima uliamini. Neno la Mungu lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Limesimama imara mbinguni. Neno la Mungu lina uwezo. Kitabu cha Ibrania sura 4 mstari wa 12. Kilo neno la Mungu. Hebu tuangalie hapo kidogo. Sema nguvu ya neno la Mungu. Napenda sana neno la Mungu. Napenda neno la Mungu, nampenda Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu yeye yupo tayari kufanya utekelezaji wa neno la Mungu. Roho Mtakatifu yupo tayari kufanya utekelezaji wa neno la nani? Sema Roho Mtakatifu yupo tayari kufanya utekelezaji wa neno la nani? Wa neno la Mungu. Ukiangalia kitabu kile cha Mwanzo mwenyewe, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kulikuwa na hali ya ukiwa, kulikuwa na hali ya utupu, kulikuwa na hali ya giza, lakini Roho wa Bwana alitulia juu ya vilindi vya nini? Vya maji, akasubiri neno litamkwe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya uharibifu Roho wa Bwana ametulia. Katikati ya ukiwa Roho wa Bwana ametulia. Katikati ya utupu Roho wa Bwana ametulia. Anasubiri neno litamkwe. Haleluya. Nataka nikwambie Bwana anasubiri uliamini neno lake. Tunajua wakati mwingine watu wanafikiri katikati ya matatizo Roho Mtakatifu hayupo. Nataka nikwambie hata kwenye matatizo Roho Mtakatifu yupo. Kama unaamini sema amina. Katikati ya changamoto nataka nikwambie Roho Mtakatifu yupo. Tena yupo kwa kuhangaika. Anahangaika Roho Mtakatifu. Hata katikati ya changamoto inawezekana wewe ni mgonjwa. Unaweza ukafikiri ninaumwa sasa Roho Mtakatifu hayupo. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu yupo. Anasubiri neno litamkwe ili afanye mambo yake. Sema amina. Anasubiri neno litamkwe. Anasubiri wewe ulitamke neno, na sio lazima litamkwe na mtu mwingine. Unaweza ukalitamka wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu akafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu. Waebrania 4:12. Ninaona hapa neno la Mungu likiwa linaelezewa. Waebrania 4:12, hebu tuangalie hapo. Anasema vizuri kabisa ya kwamba neno la Mungu lina nguvu. Anasema maana neno la Mungu li hai na tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Nataka uangalie tu hapa kwamba tunasema kwamba neno la Mungu lina nini? Lina nguvu. Halafu neno la Mungu linatimiza mambo makubwa. Hapa tumeshaona kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11. Tunaona linajitimiliza. Mungu anasema lazima lifanikiwe. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hiyo tuangalie namba moja. Neno la Mungu ni neno linaloumba. Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba. Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mwanzo pale sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 6. Ukisoma mstari wa 7 Ukisoma mstari wa 9 tunaona hapa neno la Mungu linafanya nini? Lina nguvu ya kuumba. Unaona? Halafu Zaburi ya 33 mstari wa 6 unaweza ukasoma. Halafu Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Waibrania 11 mstari wa 11 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 5. Tusome Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hatuwezi kusoma maandiko yote kwa sababu ya muda wetu, tunaweza tukashindwa kufikia malengo ya somo letu la leo. Neno la Mungu linaumba. Yohana 1 ni mstari ambao unajulikana sana huu. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bila huyo neno hakuna chochote kilichofanya nini? Kilichofanyika. Na ndio maana tunasema neno la Mungu lina uwezo wa kuumba. Ndilo lilofanya kazi ya uumbaji. Lilofanya kazi ya uumbaji ni neno la nani jamani? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo lilofanya kazi ya uumbaji. Naona ndilo lilofanya kazi ya uumbaji. Hebu tuone hapo hiyo Zaburi ya 33 inasema nini? Neno la Mungu ndilo lilofanya kazi ya uumbaji. Kanasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanya nini? Zilifanyika. Kwa hiyo mbingu zilifanyika kwa neno la Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu ya kuumba. Ndilo lililoumba mbingu na nchi. Ndilo lilofanya uumbaji. Lakini hoja ya pili, neno la Mungu lina uwezo wa kutegemeza uumbaji. Ebrania 1 mstari wa 3, Wakorinto 1:17, Zaburi ya 147 mstari wa 15 18. Tusome Zaburi ya 147. Neno la Mungu lina uwezo wa kutegemeza uumbaji. Zaburi ya 147 mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Anasema huipeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Ndiye atoae theluji kama sufu, huimwaga barafu yake kama majivu, hutupa mvua yake kama makombo. Mbele ya radi yake ni nani awezaye kusimama? Hulituma neno lake na kuviyeyusha, huvumisha upepo wake yakatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina uwezo wa kutegemeza uumbaji. Linaweka uumbaji. Anasema analituma neno lake linayeyusha na kuvumisha upepo. Hilo ni neno la nani? Neno la Mungu linategemeza ule uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kutegemeza uumbaji wa Mungu. Neno la Mungu ambalo ni Yesu Kristo yeye mwenyewe, vitu vyote vimeshikamana katika nani? Katika yeye. Bwana asifiwe. Vitu vyote vimeshikamana katika yeye Yesu Kristo. Na tunasema neno lake linategemeza nini? Uumbaji. Lina nguvu ya kutegemeza, kuweka vizuri nini? Uumbaji. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunasema neno la Mungu lina nguvu ya kutia upya. Lina nguvu ya kutufanya upya. Sema neno la Mungu lina nguvu ya kunifanya mpya. Sema neno la Mungu lina nguvu ya kunifanya upya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 15. Yakobo 1:18. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 23, tusome pale. Haya maandiko mengine unakwenda kuyapitia wewe mwenyewe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 unasemaje? Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo milele. Unaona, neno la Mungu linatufanya upya, linatia uzima neno la Mungu. Ndio maana hapa neno linasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima. Neno la Mungu, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Hiyo ni mbegu ya Mungu yenye nini? Yenye uzima. Kwa hiyo neno la Mungu linatufanya, lina nguvu ya kutia uzima mpya ndani yetu. Lina nguvu ya kutupa nini? Ya kutupa uzima. Hebu tuangalie kidogo tena kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Mstari wa 15. Biblia inasemaje? Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Na ya kuwa tangu utoto wangu nimeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu wa imani iliyo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya kuwa tangu utoto wangu, tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo nini? Yesu. Kwa hiyo tunapata wokovu kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Tunapata uzima kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunataka kuangalia kwamba neno la Mungu hutoa neema na nguvu na ufunuo wa kukua kiroho. Neno la Mungu hutoa neema, nguvu na ufunuo wa kukua kiroho. Tunakuwa kiroho kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Hilo neno la Mungu ndilo ambalo linatufanya tunakuwa kiroho. Tunakuwa katika kumjua Mungu. Hapo tunaona kwamba linatupa uzima mpya, linatupa uzima, Lakini hilo neno la Mungu ndilo ambalo linatufanya tukue kinini? Neno la Mungu ndilo ambalo linatufanya tukue kiroho. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia nini? Wokovu. Tunaukulia wokovu kwa neno la nani jamani? Kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo ambalo linatufanya tukue katika maisha yetu ya kiroho. Na ndio maana mtu ambaye hayuko makini katika kusikia, kusoma na kutafakari neno la Mungu hawezi kukua kiroho. Mtoto asipokunywa maziwa lazima atadumaa. Watu wengi wa Mungu wamedumaa kwa sababu kuna uvivu katika kusoma neno, kuna uvivu katika kutafakari neno, kuna uvivu katika kuja kulipokea neno la Mungu. Na matokeo yake mtu unakuwa umedumaa. Unafika mahali unazoelea wokovu, unafika mahali unamzoelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sikiliza kanisa, Biblia inasema imani yenu isipozidi imani ya Mafarisayo, kamwe hamtauona ule ufalme. Nilikuwa nazungumza na mwenzangu mmoja nikasema sasa hivi imekuwa ni ajabu sana. Yaani imekuwa ni ajabu mno. Watu wa dini ndio wanaonekana wana bidii sasa hivi. Kwa utaona wenzetu wale wana, yani kila siku wako nyumba kwa nyumba. Kila siku wako nyumba kwa nyumba. Wamebebelesha misalaba yao. Wanakwenda nyumba kwa nyumba. Wanafanya ibada. Tena saa 12 hakuna anayekubali kulala nyumbani. Wakisema leo kwa mama fulani wanakwenda. Wakisema leo kwa baba fulani wamekwenda.
Hao wanaonekana wana bidii, lakini hao Biblia si ndio imewataja ni Mafarisayo. Anasema imani yenu isipozidi imani ya Mafarisayo hamtauona ufalme. Kanisa hatupaswi kujitia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti kwa sababu umeokoka basi una tiketi ya kwenda mbinguni tu? Haiwezekani. Mungu wetu ni Mungu mwenye haki. Sema amina. Mungu ni mwenye haki. Mchungaji wangu nakumbuka hapo zamani alisema tofauti kati ya walokole na watu wasiookoka ni idadi ya siku wanazoenda kanisani kwenye ibada. Una siku ngapi wewe unaenda kwenye ibada? Kuna tofauti gani wewe na jirani yako? Yeye anakwenda Jumapili kanisani, tena na wewe unakwenda Jumapili kanisani. Tena afadhali ya yeye anaamka asubuhi anaenda kwenye kigango, lakini wewe umelala na Jumapili ndio unaripoti kanisani. Kuna tofauti gani? Yeye atajifunza nini kwako? Ushuhuda utakuwa ni nini? Kuna tofauti gani kati ya wewe? Bwana asifiwe. Punga mkono wako. Tusijitie moyo watu wa Mungu. Kama tunakwenda mbele, tutakuwa tunakwenda tunatembea, badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma, tunarudi nyuma. Kaa wakati mwingine tafakari, mimi na huyo mfanyakazi mwenzangu tuna tofauti gani? Zamani nakumbuka tulipookoka, tukikutana kwenye vichochoro vya maombi, tunaona mtu anasema, wapendwa, niombeeni, bosi wangu aniruhusu niende kanisani. Hey, punga mkono wako, aniruhusu niende kanisani. Na mtu anaongea kwa uchungu, lakini sasa hivi mtu hazuiliwi na bosi wake, hazuiliwi na mume wake, hazuiliwi na mtu yoyote, lakini kanisani haendi. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu ni Mungu mwenye haki. Kuna siku ngapi ambazo wewe unakwenda kanisani? Ni una siku ngapi unahudhuria kwenye ibada? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikazungumza hivi, mimi nimeweka nadhiri na Bwana. Nikasema Mungu, kwa sababu ibada ya Morning Glory imetangazwa kwenye madhabahu ya kwamba siku ya Jumatano kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kutakuwa na ibada ya Morning Glory. Amekuja mtu, hajaja mtu, mimi nitafanya ibada ya Morning Glory kwa sababu ibada hii imetangazwa madhabahuni na Mungu amesimama kama alisikia hilo neno kwamba Chemichemi za Uzima wametangaza kwamba siku ya Jumatano watakuwa na ibada ya utukufu wa asubuhi. Nikasema mimi ni Mungu nakuja, na mara kadhaa nakuwa peke yangu hapa, na mtu angenisungulia pale nje angeniona mimi ni chizi, lakini wacha niendelee kuwa chizi, mimi nitakuwa mbele za Bwana, kwa sababu nafika hapa nasema Bwana asifiwe wapendwa, ni ibada yetu ya utukufu wa asubuhi, ngoja tuifungue kwa maombi. Ninafungua kwa maombi, ninaanza kusifu, ninaanza kuabudu, ninaanza kuomba. Akitokea mtu nasema asante Bwana Yesu, na namweka hapo vizuri, natamka neno kwa ajili yake, tunamshukuru Mungu, tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kaangalia kwenye Biblia yako. Bwana Yesu alisema imani yetu isipozidi imani ya Mafarisayo hatuwezi kuona ule ufalme. Mungu wetu ni Mungu mwenye haki. Punga mkono wako. Hapa tunajifunza neno la nani? La Mungu. Neno la Mungu hilo linatufanya kukua. Anasema tamanini maziwa yasiyogoshiwa. Hilo ni neno la Mungu. Hayo maziwa yasiyogoshiwa tunapoendelea kunywa, tunakuwa katika maisha yetu ya wokovu. Tunamwogopa Mungu, tunamtakasa Mungu, tunaishi sawa sawa na neno la Mungu. Hebu katika jioni ya leo nikupe changamoto, mtu wa Mungu. Nenda ukatafakari kwamba hivi kweli mimi nimekuwa katika maisha yangu ya kiroho? Maana Biblia inasema tutakuwa hadi tufikie kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo. Yaani tutakuwa katika viwango vya kumfikia nani? Vya kumfikia Yesu. Ili tusiumbishwe yumbishwe huko na maupepo upepo, manabii wa uongo, mitume wa uongo. Na mtume akasema na wenyewe hao ndio wanaenda kwa makusudi kwa hao manabii wa uongo na mitume wa uongo. Ni wakina nani hao wanaoenda kwa mitume wa uongo, wanaoenda kwa manabii wa uongo? Ni wale wanaojiita wameokoka lakini hawadumu katika neno la nani? Neno la Mungu. Na wao wamepatwa kudanganya, wamejihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako. Tunahitaji kujaa neno. Likiwa neno litajaa ndani yetu, ikiwa tutaishi sawa na neno la Mungu, tutaishi maisha ya kuogopa na kutetemeka. Tutamwogopa Mungu na wala hatutaogopa wanadamu. Nitakuja ibadani si kwa sababu labda nimemwogopa mchungaji au kwa sababu sio mchungaji tena na fulani naye siku hizi aje ibadani. Wewe ndugu yangu, ni kweli mchungaji yuko hapa, Lakini wewe unawajibika kwa Mungu mwenyewe. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo hapa mimi ninatoa vidokezo vichache kuhusiana na neno la Mungu, kwamba neno la Mungu hutoa neema na nguvu na ufunuo ambao unatusaidia sisi kukua nini? Kiroho. Mnaona, unapokuja kwenye ibada, hasa kwenye ibada, ndipo hapo unakuja kupata neno la nini? Neno la ufunuo. Neno la ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye amemweka mchungaji wako anampa neno la ufunuo, na hilo neno la ufunuo linaachilia neema maalum ambayo inanisababisha mimi nikue katika maisha yangu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni neno la Mungu. Nazungumza kwa habari ya nguvu ya neno la nani? La Mungu. Sema amina. Mtu aliyejaa neno la Mungu ni mtu anayejisimamia binafsi. Ni mtu ambaye hasukumwi sukumwi kwenye mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye hasukumwi sukumwi. Yeye anajua na Mungu wake. Haleluya. Nataka nimalizie hoja ya mwisho. Tunaangalia nguvu ya neno la Mungu. Hoja ya mwisho kwamba neno la Mungu ni upanga wa kumpinga shetani. Sema neno la Mungu ni upanga wa kumpinga shetani. Sasa mbona usemi jamani? Sema neno la Mungu ni upanga wa kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni upanga wa kumpinga shetani. Waefeso 6 mstari wa 17. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13 hadi 15. Luka 4:1 hadi 11. Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Katika maandiko hayo ninasoma habari za Yesu Kristo jinsi alivyokuwa ameenda kule nani nyikani. Biblia inasema alimshinda shetani kwa neno la nani? Hapo ukisoma utaona kwamba alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Kwa hiyo tunamshinda shetani kwa neno la Mungu. Neno lenyewe linatumika upanga wa kumshinda shetani. Lakini hebu angalia, tusome hiyo ya Efeso. Efeso sura ile ya 6. Efeso sura ya 6. Tutasoma mstari ule wa 17. Efeso sura ya 6 mstari wa 17. Anasema tena ipokeeni chepeo wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ni neno la nani? Neno la Mungu. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kama vile Bwana Yesu alivyomshinda shetani kwa neno lake, na sisi tutamshinda shetani kwa neno la Mungu. Unalo neno la Bwana ndani yako? Hoja ya 6, neno la Mungu lina nguvu ya kutuhukumu. Neno la Mungu lina nguvu ya kufanya nini? Ya kutuhukumu. Yohana 12 mstari wa 48. Waibrania 4 mstari ule wa 12. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 12. Tutakuwa tunamaliza hapa watu wa Mungu. Yohana sura ya 12 mstari wa 48. Mstari wa 48. Yeye anikatae mimi, asiyakubali maneno yangu, anaye mhukumu. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Nirudie tena kusoma vizuri. Yeye anikataaye mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hili nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya nini? Siku ya mwisho. Neno hili hili ambalo Bwana Yesu ambalo amelinena ndilo litakalotuhukumu siku ya nini? Siku ya mwisho. Neno hili litatuhukumu siku ya mwisho.
Kama hatutaishi sawasawa na neno hili, hilo neno litatuhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu ya kutoa hukumu siku ya mwisho. Na siku ile ya mwisho tutahukumiwa sawasawa na neno la nani? Na neno la Mungu. Siku ile ya mwisho tutahukumiwa sawasawa na neno la Mungu. Somo letu kubwa, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kuishi maisha ya imani. Imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amefanya nini? Amesema. Imani ni tendo la utiifu katika kuitikia lile ambalo Mungu amesema. Na leo kwa neema ya Mungu tumepata kuangalia neno la Mungu. Tumeangalia kwamba wapi tutalisikia neno la Mungu, tutalipata neno la Mungu. Na tunaangalia, tunaona neno la Mungu lina nguvu. Na lina nguvu katika hilo vipengele. Lina nguvu ya kuumba. Lina nguvu ya kuleta hukumu. Lina nguvu ya kutufanya upya. Lina nguvu ya kutufanya kukua kiroho. Hilo ndilo neno la Mungu. Lina nguvu ya kumpinga shetani. Lina nguvu ya kuumba. Lina nguvu, lina uwezo wa kutegemeza uumbaji. Ninaomba tusimame tafadhali. Randore ya basakante.